Kituo cha redio cha Hope FM na Hope TV leo vimekuwa mwenyeji wa muimbaji wa nyimbo za injili anayetokea nchini DRC Congo, Deborah Lukalu. Lukalu ambaye yuakaa Marekani na familia yake aliwasili jijini Nairobi juma hili kushiriki tamasha la kueneza injili ya Mwenyezi Mungu almaarufu Yadah Festival Jumapili hii Novemba 13 katika kanisa la Nairobi Baptist.
Wimbo huu wa Mungu wa Maajabu ni mojawapo ya nyimbo za injili zinazovuma ambazo amewahi kutoa mwimbaji huyu maarufu anayeeneza injili ya wokovu kupitia ushairi wa uimbaji. Deborah Lukalu Kaseba, mwimbaji wa nyimbo za injili anayetokea nchini DRC Congo, amekuwa mgeni kwenye kipindi cha Praise Junction kwa kituo cha redio cha Hope FM, kipindi ambacho kiliongozwa naye nahodha Grace Kirwaye Mutiso na kisha kupeperushwa moja kwa moja katika runinga ya Hope TV.
I am the last born of 4 children. I only have big brothers. I'm the only girl. But I'm not spoiled, don't worry.
I want to say that is girl.
I am not spoiled at all. My mom was, and I want to tell a listener today that you are your own prophet.
Yeah.
You don't wait for a prophet to come and prophesy over your life, over your destiny, over your children, over your marriage, or over your home. And I wrote, We Testify. I was going through tough times. And I said, you know what? I'm going to testify before I get the testimony.
Mwanamuziki huyu amekuwa akifurahia maisha ya huduma yake ya uimbaji kutokana na mafanikio makubwa ambayo anaendelea kupata yeye pamoja na anaofanya kazi nao, akiimba nyimbo za injili kwa kutumia lugha ya Kiingereza, Kiswahili na Kifaransa.
You're the only one that God can give the strength to go through what you're going through. Probably if you go through what I went through, you die. If I go through what you're going through, I'll probably die. So God gives the greatest battles to his strongest soldiers. You are his.
Deborah Lukalu amekuwa ni sehemu ya record label inayofahamika kwa jina la Maajabu Gospel ambayo ilifunguliwa Oktoba 2021 Kinshasa, yeye na mumewe wakiwa waanzilishi. Kampuni hiyo ya kurekodi muziki ina pia wasanii mbalimbali wa kueneza injili ya ukombozi, wokovu na kuishi katika njia na mienendo ya kumpendeza na kumtukuza Mwenyezi Mungu.
How do you write your music? What inspires you in writing your songs?
Good question. I get through my songs. I get my songs through dreams. I can dream a melody, and I wake up. I remember right in the beginning of my marriage, I would wake up and I would record. I'm going, wah, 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 wah. And my husband would wake up, who are you talking to?
Yes.
And Sister Grace, it's been a hustle. And finally, my husband understands that I do get songs in my dream. What is it that you love to do the most? If you love to do your hair, if you love to braid hair, that's your ministry. You don't always, it's not always about the mic. It's not always about being on stage. You can literally find your calling behind the scene. You can find your calling in sweeping the church. Maybe God blessed your hand to cook. Ministry is not always about mic. You don't have to pray to be like me while you have no voice.
Lukalu anabaini kwamba injili imekuwa nguzo muhimu kwake pamoja na familia yake, yeye pamoja na mumewe na mwanao. Deborah ndiye mgeni mashuhuri katika tamasha la Yadah Fest ambalo linawaleta pamoja waimbaji wengine na wahudumu wa injili. Cha msingi au kauli mbiu ya tamasha hilo ikiwa ni kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu bila mipaka. Kituo cha Hope FM ni mshirika katika tamasha hilo.
I am here on the invitation of Sister Mercelina, and I'm so honored. This is the first time for me to come to Kenya. And I was in Tanzania, I was in all these countries around Kenya, but never been in this country. And what an honor. I mean, Yadah Fest is a beautiful, powerful, and life-changing event. Kenya, join me at this amazing event with my sister Mercelina. It's going to be powerful.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.
Na mtazamaji, kila laheri kwa wote watakaohudhuria tamasha hilo la YadahFestival Jumapili ya tarehe 13 mwezi huu wa Novemba.